Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, asante kuendelea kutizama Mkulima. Mbali na maji na jua, mbolea ni kiungo muhimu katika mimea. Huenda unajiuliza, je, mbolea asili hutengezwa vipi? Karibu Githongoro Wanarunda Green Growers watufunze jinsi ya kutengeza mbolea asili.
Mbolea asili ama kimombo compost manure hutengezwa kutoka kwa kinyesi cha wanyama kilichokauka, majani mabichi na yaliyokauka pia. Wingi wazo hupatikana shambani. Abraham ni mmoja wa wakulima hapa mjini ambao huzingatia mbolea asili.
Mimi kazi yangu ni kazi ya kulima, nalima all kinds of vegetables. Sana sana hata situmiangi fertilizer, mimi natumianga compost zangu. Ukiangalia nyuma yangu unaweza kuona raw material zote zile natumianga nikitengeneza compost manure.
Kwa sababu ya chumvi nyingi mchangani na wadudu na magonjwa kuongezeka mchangani, siku hizi mbolea nyingi asili hazitengezwi ndani ya shimo kama ilivyokuwa hapo kitambo. Unatoa tu mchanga wa juu kidogo, kisha unatayarisha malighafi zako.
Tukianza kutengeneza compost, lazima kuna zile material tunakuanga nazo. Kwanza lazima uwe na raw material kama hizi unaona hapa nyuma yangu, na takiwa uwe na fresh material, zile fresh majani, zile fresh ambayo ni mbichi na zile zimekauka. Hapo hapo unaweza uko tena na ash ama jivu. Ni lazima uwe na jivu sababu ya kuongeza potassium kwa mchanga. Ni lazima uwe na makaa ya kuongeza hiyo makaa, tukiiweka inatoanga toxin kwa mchanga ile imewekwa na mafertilizer hizi zingine artificial. Kwa hivyo ukienda kutumia hii fertilizer kwako kuwe na chumvi sana, iwe iko na acid mingi ya hizi mafertilizer, hiyo makaa ndio inatoa hizo zote na jivu inaongeza potassium. Alafu tunakuanga na manure, unaweza kuwa na ya nguruwe, ya mbuzi, ya ng'ombe fresh, tunaitanga farm yard manure. Hiyo ndio unaweza utakuwa naye sababu ya kuongeza nitrogen. Sasa wakati utakuwa na hizo material zote, ndio unaenda mahali unatengenezea venue yako, mahali unaitengenezea, unaondoa topsoil. Ukishaondoa topsoil, ndio sasa unachukua zile majani kubwa kubwa tunaita straws, ambayo sio zile zimeshikana sana, ndio unatandika chini. Ukitandika chini ni kwa sababu ile majani wakati unatengeneza mbolea inataka hewa, haitaki ishikane sana, ndio sababu tunaanza na straw. Ukiweka straw, unachukua maji unamwagilia hiyo maji. Ukishamwagilia maji, ndio naweka layer hiyo ingine ya zile majani soft soft, unaiweka juu, unaweka mchanga, hiyo topsoil ulichukua. Hiyo mchanga ama hiyo straw inastahili iwe juu 30 cm. Ikiwa 30 cm, ndio sasa unaongezea hii majani ingine hii soft soft. Ndio sasa unaweka mchanga, unaiweka 50 cm na unamwagilia maji. Ukishamaliza kufanya hivyo, ndio unamwagilia majani ingine soft juu yake. Unamwagilia tena mchanga. Ukishamwagilia mchanga, unamwagilia maji. Yaani kila process ukimweka kitu lazima umwagilie maji. Ukiweka kitu lazima umwagilie maji. Ukishaweka hizo layer za mbili, ya tatu ndio unachukua mbolea ya mbuzi. Ukiweka mbolea ya mbuzi juu tena unaitandaza sababu ya nitrogen, kuongezea nitrogen kwa hizi majani juu. Majani nyingi hazikuangi na hiyo nitrogen ya juu sana, ndio tunaweka hii ya mbuzi ndio tuweze kuongezea nitrogen. Alafu unamwagia maji. Ukishamwagia maji tena unamwagia mchanga juu yake.
Baada ya kuweka kila kiungo unachohitaji kwa mbolea yako asili, unamwaga maji. Maji ni muhimu sana kwa utengezaji wa mbolea asili ili kuhakikisha vitu vyote ulivyochanganya vinaoza vizuri.
Kuna kitu ingine tunawekanga kwa sababu ya calcium, hizi eggshell. Hii eggshell ni kwa sababu ya calcium. Ndio hiyo mbolea iwe na calcium, tunachukua hiyo straw, tunavunja vunja, tunamwaga juu ndio ilete calcium. Ama unaweza pata bones yeyote, mifupa yeyote isiagwe, ukuje umwagilie juu, ndio sasa hiyo compost iwe na calcium. Ukishafanya hivyo, sasa unaenda ukimwagilia maji, ndio sasa unaongezea majani ingine juu ya mwisho. Ukishaongezea hiyo majani ya mwisho juu, unamwagia mchanga tena, unamwagia maji vizuri.
Baada ya kumaliza kuweka malighafi zote unazohitaji na kumwaga maji, kuna kijiti kikubwa ambacho huingizwa ndani ya mchanganyiko wako wa mbolea kabla ya kufunika na kuacha mbolea iive.
Ukishafanya hivyo, kuna hii kijiti tunachukuanga tunadunga hapa katikati. Hiyo kijiti tuseme ni ya kutesti temperature ama kuangalia hiyo maji hiyo imekauka, sababu maji ndio inafanya hiyo mbolea ioze vizuri. Ikiwa haina maji, hiyo kijiti umedunga ndani, hiyo kijiti ukikuja kuangalia every week, unakuja unachomoa hiyo kijiti, unaangalia hiyo kijiti kikiwa kiko dry ama kiko na white white, ma vitu nyeupe nyeupe, unajua hiyo compost yako iko dry, inazidi uongezee maji. Sasa ukiongezea maji, unachukua karatasi ya nylon unafunika naye juu vizuri. Sasa hapa utakuwa ukirudi every week, unakuja unachomoa ile kijiti, unaangalia kama kiko sawa. Ukiona kiko dry ama kiko na white white, unajua compost yako haina maji, unaleta maji unaongezea juu yake vizuri, ndio iweze kuloweka, alafu tena unafunika tena bado na hiyo karatasi ya nylon.
Kijiti kile utakichunguza kila wiki kama kina umajimaji ama kimekauka. Unakitoa tu ndani ya mbolea na kukigusa kwa mkono.
Ikienda hivyo ikimaliza 40 days ama 30 days, ndio unakuja sasa unaipindua. Unaipindua tena. Ukishaipindua sana kuchanganya sasa zile zote vitu umeweka unazichanganya zote, unachanganya. Alafu vile vile tu unaweka hiyo kijiti unafunika tena. Sasa utakuwa ukifanya hivyo mpaka imalize 3 months ama 90 days, ndio compost yako itakuwa imeiva vizuri na itakuwa tayari kupanda.
Mbolea asili husaidia kupa mimea yako madini mazuri, hurutubisha mchanga na pia kupunguza taka nyingi shambani. Si hilo tu.
Na ukiangalia zile vitu zimepandwa na compost na zile zimepandwa na artificial fertilizer, utaona ziko tofauti sana. Hata taste yenyewe iko tofauti. Hiyo kitu ukikula unasikia mzuri, iko sawa. One thing ni kitu inapatikana kama hizi majani zinapatikana kirahisi rahisi sana. Alafu ile ingine ni kwamba kwa mchanga, ukiweka kwa mchanga compost, hii compost manure ikinyeshewa inashika maji, inaweka maji vizuri. Kwa hivyo haikauki haraka. Ukiweka hii artificial fertilizer inakausha mchanga. Kwa hivyo jua ikiwaka kidogo, igonge kidogo, ule mmea unahitaji maji haraka. Hivyo compost, ukipanda na compost, kitu ya kwanza umepunguza kumwagilia maji. Kama unamwagilia maji kila siku, utabidi ukimwagilia 3 times a week or twice a week. Hiyo ndio uzuri wa compost.
Licha ya kuwa na baadhi ya wingi wa malighafi, Bwana Abrahamu bado anakumbana na changamoto kadhaa wakati wa utengenezaji wake wa mbolea asili.
Challenges zile ya kutengeneza compost manure ni saa zingine unaweza kosa kupata makaa, unaweza kosa kupata jivu. Juu sasa jivu kama una mahali unachoma miti sasa, na kama mimi ndio nipate hizo, ninabidi hii makombo majani natengeneza nichague zile kubwa kubwa kama kuni hizo niweke mahali nichome. Nikichoma hiyo ndio inapata jivu na ndio inaweka. Hiyo ndio inakuanga ile challenges kubwa sana.
Cha muhimu kukumbuka ili kupunguza changamoto nyingi ni kuwa mwangalifu na mchanga unaotumia ili mbolea yako badala ya kukufaa iharibike yote ama kuoza.
Lakini uhakikishe ile mchanga unatumia ni mchanga ambayo haina magonjwa yoyote. Unaweza sana sana unaweza tumianga red soil, ambayo hiyo red soil ni ile sio top soil, ni ile ya chini kuanzia 40 cm kwenda chini, sababu hiyo haiwezi kuwa na magonjwa. Unaweza enda kutumia mchanga yoyote, iwe iko na Fusarium wilt, iwe iko na bacteria ama iwe iko na nematode. Na hizo zote ukichukua ile mchanga umwagilie kwa hiyo compost yako, hiyo compost itakuwa na hiyo magonjwa yote. Kwa hiyo ndio nasema ile mchanga utatumia kumwagilia kwa hizo majani ukitengeneza compost, unatumia ile iko na 40 cm kuendelea chini. Hiyo ndio inakuanga kilia, haina magonjwa yote. Ukishamaliza kumwagia, kuweka straw na umwagie mchanga na maji na uweke hiyo ingine soft, ndio unachukua hiyo ya mbuzi unamwagilia juu hiyo ya mbuzi, tena unamwagilia maji, unamwagilia mchanga, unachukua hiyo makaa kwa sababu ya toxin, unaweka juu yake vizuri, unamwagilia maji.
Unaweka mchanga tena. Ushamaliza hivyo na umweke maji, ndio unachukua jivu sasa, sababu ya potassium, unamwagilia juu vizuri, unatandaza.
Iwapo wewe ni mkulima mjini na huna kisehemu kikubwa cha shamba ama ujuzi wa kutengeza mbolea asili kwa ajili ya mimea ama maua yako, usitie shaka.
Kwa urban farmers wale ambao hawana mashamba kubwa, kuna zile mbinu tunatumianga, technology zimekuja kubwa. Sio lazima ati uwe na shamba kubwa ndio ulime. Kuna hizi vitu technology inakuja, tunasema kuna cone garden, kuna multi story, kuna hanging garden. Hizo zote ni sehemu zinachukua kasehemu kidogo sana, kwa sababu kama cone garden inachukua just 1 meter, unaiweka round, alafu unaipanga ki stairs. Ukipanga hiyo stairs, hiyo cone garden inachukua mimea 140. Na ukiona 140, hiyo ni mimea mingi sana kwa kasehemu za 1 meter round. Hii naye multi-story naye ni kama ngunia, hizi ngunia unaweza tumia ya simiti, unaweza tumia hizi tunawekanga maharagwe ama mahindi. Ukiweka mchanga unadunga dunga huko, unadungilia mimea yako huko. Hiyo naye ngunia hii kubwa inabebanga mimea 120. Ukishaweka hiyo 120, unaweza weka mimea tofauti. Laini hii uweke spinach, laini hii uweke sukuma, laini hii uweke dania, laini hii uweke vitunguu. Kwa hivyo wewe shamba yako hakuna siku utasema huna shamba. Tena hata pia kwa ukuta yako, hiyo ukuta unaweza panga, utumie mikembe, ufanye hiyo tunasema hanging garden. Ufunge waya moja mrefu, alafu ukuje uhangi macontainer zako huko, uweke mchanga, upande zile vitu zote utapanda. Kwa hivyo huwezi sema ati huna shamba hutalima, na ikiwa huwezi niite mimi nitakupangia, na hakuna siku utaenda kununua mboga kwa soko, utakuwa ukikula mboga fresh kutoka kwa shamba yako. Niko hapa kijiji ya Githogoro na hapo ndio natengenezea compost. Niko na kikundi kinaitwa Ruda Green Growers hapa Githogoro, hiyo ndio tunatumia, na pia niko na namba ya simu. Ukitaka compost iko hapa, compost fresh, compost mizuri, haina magonjwa yote, imeidhinishwa ni sawa. Unaweza tumia namba yangu na utanipata.
Hakuna kitupwacho shambani iwapo utazingatia utengezaji wa mbolea asili. Pia, kwa sababu bei ya mbolea inalemeza wakulima, utengezaji wa mbolea asili kutasaidia mkulima kuhifadhi pesa.
Umejionea mpangilio wa kutengeza mbolea. Cha muhimu zaidi ni kujua baada ya kila mpangilio unahitajika kunyunyizia maji ili kusaidia majani yako kuoza na kujipatia mbolea iliyo na afya njema ambayo ina manufaa tele katika mimea yako.